Karibu katika kipindi cha Best of the Best kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma, kipindi ambacho kinazungumzia shughuli ambazo wanazifanya wanafunzi pamoja na wafanyakazi kutokea chuoni hapa. Na leo nipo na mwanafunzi ambaye anatokea katika programu ya shahada za sanaa na ubunifu, yani Bachelor of Arts and Design, kutokea ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii. Nitaenda kuzungumza naye mambo mengi sana kwa hiki anachokifanya. Majina yako kamili unaitwa nani, lakini pia unaweza ukatuambia wewe ni mwanafunzi wa mwaka wangapi hapa chuoni?
Mimi naitwa Flora Sungura, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii. Nasoma shahada ya sanaa na ubunifu.
Naam, mtazamaji, kama unavyoweza kuona nipo naye hapa, lakini nyuma yetu kuna nakshi nyingi sana ambazo zipo hapa. Nikijaribu kuangalia hapa unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini jamani, haya ni makopo ya kawaida tu, zingine ni chupa eh. Ningependa tuambie ni namna gani ana uwezo wa kuitengeneza ikafikia katika muundo huu, inakuwa ina nakshi nzuri kama hivi, inaweza ikapendezesha nyumba yako, ofisi yako eh. Ni namna gani unazitengeneza hizi? Nikijaribu kuangalia hata hii taa ni kopo fulani, lakini inakuwa ina nakshi nzuri sana. Unafanyaje mpaka unaitengeneza inakuwa katika mfumo huu?
Hapa vitu vyetu unavyoona hapa, na zaidi zaidi natumia chupa na makaratasi.
Mm. Okay. Mm.
Kwenye upande wa chupa huwa nachukua hizi chupa natengeneza urembo.
Mm. Aha.
Ehe, huu unaweza ukatumika kama urembo wa ndani, ofisini au sehemu yoyote ambayo unaweza ukakaa vizuri na ukapendezesha mahali hapo. Lakini pia ukiachana na chupa hizi ambazo zinaonekana hapa, kuna hizi chupa za shanga, lakini pia kuna chupa za rangi, chupa za rangi.
Okay.
Lakini pia mimi nasoma sanaa, najifunza kuchora pia. Kwa hiyo kuna chupa zingine kama ile pale juu nimeweka rangi lakini nikachora pia.
Aha. Iya.
Hii hapa, hii nimeweka rangi na nimechora.
Eh. Kwa hiyo unajua na kuchora pia.
Najua na kuchora, nachora pia.
Safi.
Ehe.
Aha.
Lakini tofauti na chupa nimekuja.
Ah.
Nimekwambia natumia chupa na makaratasi.
Ah. Mm.
Hii ni mfano wa nyumba. Sisi huku kwenye sanaa huwaga tunafanya mifano ya ubunifu wa nyumba, muonekano wa nyumba.
Naam.
Kwa hiyo hapa nilitumia chupa na makaratasi. Haya unayoona kama udongo ni makaratasi.
Aha.
Haya ni makaratasi, ndani kuna chupa na vijiti, huku juu haya ni makaratasi. Kwa hiyo sio kwamba tu nafanya urembo, lakini pia nafanya matumizi mrejeo ya vitu tofauti tofauti, ndo pamoja na makaratasi, chupa, vijiti ambavyo vimeshatumika.
Ndio. Mm.
Mbali na hapo
Naona kuna vitu hapa hivi vidogo vidogo hivi, sijui ni vinini hivi.
hizi ni shanga.
Mm.
Shanga zina matumizi mengi kwenye matumizi ya urembo, lakini pia sisi kama Watanzania tunajua tamaduni zetu nyingi zinatumia shanga.
Mm. Naam.
Kwa hizi shanga nimekuja nazo hapa kuelezea kwamba shanga ukifanya recycling ya chupa unakuja na product ya shanga.
Mm. Okay.
Ehe, kwa tusiwe tunatupa tu vitu, ehe, kwa sababu vina matumizi mengi.
Mm. Naam.
Ehe, shanga hizi unaweza ukatumia kutengeneza bangili zile za mikononi kama hii hapa nimevaa.
Aha. Hii ulitengeneza mwenyewe?
Ehe, nimetengeneza mwenyewe.
Wow, hongera sana.
Ehe, kuna hizi bangili za mikononi, lakini pia unaweza ukatumia kwenye kuremba kama hivi.
Hongera sana. Mm.
Lakini pia nimekuja na taa hapa.
Naam, ya. Tunapenda kujifunza pia hiyo taa.
Ehe.
Hiyo taa umeitengenezaje?
Hii ni taa hapa, kuna taa. Hii ni taa ambayo nimetengeneza kwa kutumia chupa. Hii ni chupa imekatwa, lakini kwa nje nikaekea shanga ambazo ndo kama hizi tunazo hapa kama urembo ili kuongeza nakshi.
Mm. Okay. Mm.
Vingine tu huku ni mbao, hizi ni kamba. Haina vitu vingi sana, ni chupa tu, taa, mbao.
Mm.
Lakini sio kwamba haina vitu vingi ni mbaya, ni nzuri.
Mm.
Yeah, ni kwa ajili ya urembo. Unaweza ukatumia nyumbani, ukatumia ofisini. Naonaga watu wengi wanaweka pembeni ya kitanda.
Mm.
Ehe, kwa ukiamka tu unawasha inakuwa sawa.
Naam, ndugu mtazamaji, huyu ni binti ambaye ni mwaka wa tatu. Amefanya makubwa sana. Haya ni makopo lakini ameyageuza kuwa nakshi. Kwa hiyo tunasema amefanya recycling. Unafanya arts ambayo ni sanaa na ubunifu kutoka hapa chuoni. Unahusianisha vipi kinachokifanya na kozi yako?
Kozi ninayosoma ni sanaa na ubunifu, lakini hiki ninachofanya pia ni sanaa pia. Kwa hiyo nafanya, lakini sio kwamba natoka nje ya kozi yangu, japokuwa sio vyote ambavyo navisoma darasani, lakini bado nipo ndani ya kozi yangu.
Okay. Tungependa kufahamu pia kwa hiki ambacho unakifanya. Je, unakifanya kwa ajili ya biashara au unakifanya kwa ajili ya ubunifu tu kwa sababu ni kipaji ambacho unacho?
Nina kipaji cha kufanya ubunifu, lakini kipaji hicho hicho nakitumia kama sehemu ya kuniingizia kipato. Hamna mtu ambaye anakaa na kipaji tu akae nacho kwa Ni katika namna ya kutafuta kipato na natumia kipaji changu kupata kipato.
Watazamaji pia wangependa kufahamu, unafanya sanaa na ubunifu katika upande wa nakshi kama hivi decoration. Kabla haujafika Chuo Kikuu cha Dodoma, ni kwa nini ulichagua Chuo Kikuu cha Dodoma na kuona ni sehemu sahihi ya wewe kufika na kusoma sanaa na ubunifu ingali ukiwa bado una uwezo wa kufanya kitu kama hiki?
Kwanza kabisa kabla sikuomba chuo, nilikuwa sijui kama kuna kozi ya sanaa na ubunifu. Lakini kwenye kuuliza uliza nikaambiwa nenda kasome UDOM. Kwa nini UDOM? Kwa sababu UDOM niliambiwa ni sehemu ambayo nikija sio tu nitajifunza, lakini nitafanya zaidi kwa vitendo na nitakuwa nimebobea zaidi kwenye kitu ninachokifanya. Kwa hiyo nikaomba UDOM na kweli nikaja. Nilikuwa najua kidogo, lakini nilivyokuja nikafundishwa vingine nikaongeza ongeza, ndio sasa hivi nimekuwa naweza zaidi kwa sababu huku tunafundishwa zaidi kwa vitendo.
Safi. Wewe kama mwanamke na ni binti pia, unapitia changamoto gani unavyofanya urembo wako au nakshi za sanaa kwa namna hii hapa?
Changamoto, mimi ni mwanafunzi, ni msichana, lakini pia ni kijana. Unajua vijana tuna mambo mengi. Kwa hiyo changamoto huwaga ni kwenye zaidi na kuna muda inakuwa ngumu kubalance muda wa shule, lakini pia kufanya kazi zangu binafsi kwa sababu ukishaanza kujitangaza watu wengi wanakufahamu, wanakupa kazi. Kwa changamoto huwaga mara nyingi ni kwenye kubalance muda, lakini pia familia. Unajua ukienda chuo alafu uanze kujihusisha na vitu vya kutafuta pesa, sisi kwetu kijamii za Tanzania ni ngumu sana kueleweka.
Yeah.
Unaweza kuonekana huyu hataki tena shule, anataka kutafuta pesa, atakuwa hafocus na shule. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo, lakini pia unajua watu wengi hawaamini katika sanaa. Watu wengi wanachukulia sanaa kama sehemu tu ya kufanya vitu, kupoteza muda, kujionyesha na kufanya vitu vya ovyo. Lakini sijui kwa vijana wenzangu inakuwaje, muda mwingi huwaga hawatilii maanani kuhusu kitu ambacho nakifanya, wanaona kama napoteza muda. Chupa zinakulipa nini? Chupa, nani atakayeweka chupa nyumbani kwake? Taa ya mbao na chupa.
Wanadharau, wanachukulia kawaida.
Yeah, watu wengi wanadharau, hawatilii maanani vitu ambavyo nafanya, au na watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi ninavyofanya mimi.
Yeah.
Hizo ndio changamoto kubwa.
Safi, hongera sana, hongera sana.
Asante.
Chuo Kikuu cha Dodoma kimeruhusu na kimekufanikisha mpaka leo hii unaonekana hapa kwa kile unachokifanya. Ni wito gani kwa mabinti wenzako unawaambia wale ambao pia nao wana uwezo wa kufanya sanaa kama yako?
Kwa mabinti wenzangu ningependa kuwashauri, sina ushauri mwingi, lakini natumaini utawasaidia kwamba kwenye kitu chochote ambacho unatamani kukifanya au una uwezo wa kukifanya, basi ujitahidi ukifanye vizuri, au ukipata nafasi ya kukifanya ukaonekana, ukifanye vizuri, kwa sababu kama chochote ambacho utakuwa unafanya au unatamani kukifanya usipokifanya vizuri, watu hawatokipenda.
Ndio.
Lakini pia ningependa kuwashauri wawe na bidii katika kila kitu ambacho wanafanya. Kubwa zaidi tusome kwa bidii.
Safi.
Yeah. Kwa sababu bila kusoma hamna, utaepukana na vitu vingi. Yeah. Kwa hiyo ukisoma utakuwa una uwezo wa kufanya kazi nzuri kwa sababu unakuwa na maarifa mengi na unakuwa umejifunza vitu vingi kutokana na unavyosoma. Yeah.
Ni mafanikio yapi ambayo mpaka sasa hivi kwa kupitia hiki unachokifanya, sanaa yako, umefikia, umeonekana namna moja ama nyingine?
Kupitia ninachokifanya nimepata mafanikio kadha wa kadha.
Okay.
Kwanza nimeweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao wananisaidia mimi kila siku kujifunza vitu vipya kutokana na vitu ambavyo navifanya. Kwa sababu kwenye sanaa unakutana na watu tofauti tofauti kila siku unavyozidi kujitangaza, unavyozidi kushiriki maonyesho tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu kukutana na watu wakubwa ambao wanafanya vitu kama vyangu, wakanifundisha vitu tofauti, kwangu ni mafanikio makubwa. Lakini pia sio tu kunikuza mimi, kupitia sanaa ninayofanya napata kipato ambacho kinanisaidia kukidhi mahitaji yangu. Mimi kama binti nina mahitaji mengi, nina vitu vingi, nasoma sanaa, nina vitu vingi vya kununua. Kwa hiyo kupitia kipato hicho naweza kununua vitu ambavyo vinanisaidia. Lakini pia kupitia ninachokifanya naona kuna mwanga mbele yangu, kwa sababu tunajua baada ya kumaliza shule kuna kuwa na changamoto kwenye kujiajiri, kwenye kupata kazi. Lakini kwa sababu watu wananifahamu tayari, inakuwa ina urahisi kwangu. Nikitoka shule najua wapi pa kuanzia, nani nitamtafuta, kipi nitafanya ili niweze kupata kipato na kusogeza siku.
Safi. Ni wito gani ambao unao sasa kwa Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho kimekufikisha na kimekufanikisha mpaka leo hii unang'ara na kipaji chako unazidi kupendeza? Safi. Una wito gani kwa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwanza ningependa kushukuru Kwa kuwepo mahali hapa, kwa sababu kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma leo hii ndo kuna huyu Flora mnayemuona hapa, kuna Flora Machupa. Kabla sijaja Chuo Kikuu cha Dodoma watu wengi walikuwa wanifahamu.
Ndio.
Nilikuwa tunafahamiana na wanafunzi wenzangu, marafiki, familia, ndugu. Lakini nilivyokuja UDOM nikapata kuonekana sehemu tofauti tofauti. Nilishiriki innovation, nikashinda, nikawa mwanafunzi wa kwanza. Kwa hiyo kutoka pale, Asante.
Safi, hongera sana. Hongera sana.
Chuo kikawa kinanipeleka sehemu nyingi kwenye maonyesho mengi, kimenikutanisha na watu wengi kiasi kwamba sasa hivi nina uhakika nikitoa kitu kipya nina support kubwa ya watu kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo nawashukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia ningependa kushukuru idara yangu ya sanaa na taaluma ya habari kwa sababu pia nao wamenifanya nitambulike. Lakini pia katika Chuo Kikuu cha Dodoma ningependa kushauri kwamba waendelee kutoa nafasi ambazo walikuwa wanatoa huko nyuma, ambazo mimi na wenzangu tulizipata, waendelee kuzitoa, wasichoke kutoa nafasi hizo kwa wanafunzi na fursa tofauti tofauti, kwa sababu zinawasaidia wanafunzi kukua, zinawafanya wanafunzi waendelee kupata motisha katika bunifu ambazo wanazifanya.
Na sasa mtu ambaye anahitaji kupata bidhaa yako sasa hivi anakupataje?
Mtu yeyote ambaye atakuwa anahitaji kunifikia au kupata bidhaa ambazo natengeneza, pia unaweza ukaniuliza chochote ambacho utakuwa hujaelewa hapa, lakini unahitaji kuniuliza zaidi, unaweza ukanitafuta. Mimi njia nyepesi ya kunipata muda wowote ni kutumia Instagram yangu. Kwenye Instagram natumia Miss Sungura, MS_Sungura, Miss Sungura. Yeah, Sungura, Sungura.
Naam, mtazamaji wa kipindi chako bomba kabisa cha Best of the Best kutokea hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nilikuwa na dada yangu hapa jamani, mwaka wa tatu. Best of the best. Kweli wewe ni best. Hongera sana. Hiki ndio Chuo Kikuu cha Dodoma kinachomwezesha mwanafunzi kujiajiri kabla na baada ya kumaliza masomo yake chuoni. Just imagine, Flora sasa hivi hategemei tena ajira aina yoyote, amekwisha jiajiri na sanaa yake. Na utaendelea kupata taarifa zote kwenye kipindi cha Best of the Best. Tony kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sasa, bye bye.